Mwili wa binadamu ulivyo ni siasa, jinsi ambavyo wanavyosema baadhi ya wataalamu wa siasa. Na ndio sababu mama mmoja kwa jina Winnie Jebet alipojifungua watoto pacha na kuwapa majina ya wanasiasa walioshinda viti muhimu katika kaunti ya Uasin Gishu. Jebet alilemewa siku ya kupiga kura alipokuwa akisubiri kupiga kura, kwani watoto walikuwa njiani. Aliwaita watoto hao Gladys Boss Shollei, Jackson Mandago na Janet Rotich. Elvis Kosgei anatupa habari kunjufu kutoka na kuhusu malaika hao.
Tarehe 8 mwezi Agosti, siku ya uchaguzi mkuu, Winnie Jebet Ngetich kutoka kijiji cha Kaptich, kaunti ya Uasin Gishu, alikuwa miongoni mwa Wakenya waliorauka asubuhi na mapema kupiga kura. Lakini Jebet mwenye umri wa miaka 36 hakufanikisha malengo yake ya kupiga kura katika kituo cha Sigowet baada ya yeye kujifungua watoto watatu kwa mpigo akiwa njiani, watoto wawili wasichana na mmoja mvulana.
Siku ya kura nilikuwa nataka niende nipige kura, lakini tumbo akaumwa mimi nikaenda, sikupiga kura.
Hata wakati huo mama huyu alikuwa anaenda kujifungua, alikuwa anaenda kupiga kura, hata akapita kwa kioski yangu. Nikamwambia mbona umechelewa? Akaniambia usijali mama, tutaenda kupiga kura. Na sikujua anaenda maternity.
Kikuu zaidi ni kwamba Jebet alikuwa na malengo ya kumpigia kura gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Kiplagat Mandago, mwakilishi wa kina mama Gladys Jepkosgei Boss Shollei na mbunge mteule wa Turbo Janet Rotich Sitienei. Hivyo kwa kutofika kituoni akawaita malaika hao viongozi hao na baadaye wakashinda.
Nimefurahia, nimepata hiyo watoto, nimepata Janet, nimepata watoto lakini mwingine naitwa Janet, mwingine naitwa Gladys, mwingine naitwa Mandago, kwa sababu nilikuwa nataka nipigie hiyo watu.
Jamaa na marafiki walijaja hapa kumpiga pambaja Jebet kwa kujifungua wale wamefahamika hapa kama viongozi wao.
Nataka usaidie mimi na watoto wangu apate masomo na apate tena nchi ya kuishi.
Siku hiyo hiyo walitoka hospitali. Mzee huyu alilia akasema, Mungu aliona nini akanipatia hawa watoto tatu. Tukamwambia usilie kwa sababu labda Mungu mwenyewe anajua kwa nini alikupatia hawa watoto.
Kwa mama huyu, licha ya kujawa na furaha isiyo kifani kufuatia baraka za pacha hawa, changamoto hazikosi hasa kutokana na gharama ya maisha. Na ombi lake kuu ni kwa watoto hao kuwaiga somo zao katika siku za halafu. Elvis Kosgei, KTN News, katika kijiji cha Kaptich, kaunti ya Uasin Gishu.
Naam.